Bwana Yesu asifiwe. Leo ni asubuhi na tunashukuru Mungu kwa kutufikisha leo na kutuamsha tukiwa na afya. Najua ni maandalio ya watu kwenda kanisa, na nimesema asubuhi, wacha nikuje hapa niseme jambo moja. Mimi kwa majina naitwa Masaa Kibet. Mimi ni mkaaji wa Baringo North, mimi ni mzaliwa wa Baringo North na mimi ni Arror kutoka Baringo North. Sasa mimi nataka niongee jambo moja leo kuhusu venye mheshimiwa yangu, na ni mheshimiwa ya one term, anaitwa Mheshimiwa Makilap, aliongea jana kama mtoto. Nataka niseme hivi, mimi nataka niambie Mheshimiwa Makilap, tunakujua sana kwa uongo, tunakuchukua sana kwa kubadilisha maneno. Mimi nataka nikuulize wewe swali, Mheshimiwa Makilap. Jana uliongea Kabartonjo, ukasema kwamba unataka tu support Gideon Moi. Sawa Makilap, mimi sina shida na hiyo. Kuna siku ambayo ulikuwa mgonjwa, ukapelekwa na Gideon Moi, ukakimbizwa na ndege, akakulipia bill yote Eldoret. Hiyo ni sawa mheshimiwa, sina maneno. Mahali hata wewe siasa yako ilianza KANU. Sawa, sina shida na hiyo. Ile kitu niko nayo shida mheshimiwa ni moja. Kwa nini unaenda kudanganyana kwa uwanja? Wewe mwenyewe uliniita Masaa, nikakuchagulia watu sita, tukakuja tukakaa chini, ukatuambia kwamba tuunge mkono Chemitei, hautaki Tobole apite. Ukatuongelesha vizuri, ukatupanga mpaka kila mtu ukatupatia kila mtu shilingi 20,000 20 20. Halafu the same week ulikuwa umepatia Chemitei shilingi 200,000. Sasa Mheshimiwa Makilap, ukatuambia kwamba msikubali Tobole apite because kama Tobole atakuja achukue kiti ya Senate, siku moja atakuja kukusumbua Baringo North, na unataka kwenda unlimited terms. Sasa mheshimiwa, hii maneno ya kwenda kuongea jana ya kusema ati story ya wapi, story ya wapi, kwa nini unaenda kudanganyana kwa uwanja? Sema wazi, ukweli ni kwamba wewe hukuwa unataka Tobole achukue kiti. Ukasema ati hata kama Chemitei alichukua kiti, bora candidate yangu alipita Baringo North. Candidate yako gani? Na candidate yako ambao ulikuwa unaunga mkono Cherutoi aliwacha kabla hajafika mwisho. Ya pili, candidate yako gani? Na huyu Tobole mwenye alishinda Baringo North ni Tobole ambaye wewe mwenyewe ndio ulitumia pesa yako kupiga yeye asichukue kiti. Sasa kwa nini? Sasa mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Makilap wazi, leo tarehe ya leo Jumapili, usione kama wewe ni mjumbe unaona kama utatutawala Baringo North. No, nataka nikwambie hii ni kiti ya Senate, hii si kiti ya mjumbe. Wakati crown yako imeharibika, usikuje taka kutengeneza crown na maneno mengine ambayo haiwezekani. Wewe, mimi nataka nikwambie, amua na utueleze wazi. Jana uliongea Kabartonjo, kufika usiku umeanza kucancel kuandika vitu kwa social media kusema ati oh my candidate, oh my party. Hatutaki vitu kama hiyo ya kutapatapa kama fisi, ya kukanyaka pande hii na pande hii. Sisi tunajua wewe ni political broker. Sisi tunajua wewe unanga stand kwa siasa. Ile kitu mimi nataka nikwambie wazi kama mkaaji, kama mtu mwenye alizaliwa Arror, bila kukuogopa ni kwamba declare your stand. Uko Chemitei ama uko Gideon? Tunyoroshane proper. Kama mimi sasa, mimi mtu kama Masaa, mimi najulikana wazi, mimi ni staunch supporter, mimi niliunga mkono Chemitei na nitaenda na Chemitei hadi mwisho, ikiwe venye itakuwa. Tushindwe ama tushinde, mimi sitakuwa na shida, lakini ni mzuri sana kwa politics ukuwe na stand. So Mheshimiwa Makilap, nataka nikwambie, tangaza wazi brother, unga mkono Gideon, mimi sina shida, tupatane ground. Unga mkono nani, lakini hata hiyo venye ulikuwa umeongea jana, wewe kuja openly wazi, ati unatuambia ati mimi ni mtu ya UDA, lakini yekelenjin wolap chepyoseng'ung wolap mui. Hiyo terminologies, Mheshimiwa Makilap, ilipitwa na wakati. Ile njia sijui ng'alekab kipkatin, sijui ng'alekab ne mer. Do not incite Baringo North. Baringo North is in Baringo County. Baringo North is one of the best and respectful constituency in Baringo County. Do not come and divide Baringo County. Tuwachilie sisi tukae, wewe enda na vita yako, wachie sisi Baringo North tuamue. Sisi saa hii kama watu ya Baringo North tuko kwa chama. Tutaunga mkono Rais William Samoei Ruto, tutaunga mkono naibu wa rais Professor Kindiki, tutaunga mkono chama na tutashikilia huyu Chemitei. Ya pili, wacha nikuulize Makilap, ni nini imekuwa uchungu? Kijana hustler, kijana ya kujikakamua, Kijana mtoto ya masikini anaitwa Chemitei, amebarikiwa na Mungu, amempatia cheti ya UDA. Badala ya wewe kushikilia huyu muungwana kijana kadogo, because the slogan ya UDA ni bottom up. Tunataka tuinue ile masikini, mtu mwenye alikuwa anaandikisha pool, mtu alikuwa conductor, mtu mwenye alikuwa chokora, akuwe mtu kwa hii dunia. Wewe unataka kuleta mtoto ya mfalme, unataka kutugonganisha. I want to tell you, Mheshimiwa Makilap, sincerely, sisi tunajua wewe unaenda one term. We don't have any problem with that one. Whether you like it or you don't like it. This time round, utatuona sisi tukipanda gari juu, tukiomba kura shimo kwa shimo, tuhakikishe umeenda nyumbani sababu ya kiburi yako. Ulileta kiburi, ukaenda ukamdanganya mtoto yetu anaitwa Kandie, alikuwa Kera, ukamdanganya, ukamzungusha, ukamzungusha, ukamwingiza mashimo mbaya. Wakati alifutwa na akatolewa, ukaenda missing. Hautaki kuongelea, hautaki kusema chochote, hutaki kwenda kumsaidia, na ni wewe ndio uliingiza kwa shimo. Sasa unataka tena kutafuta mtoto gani ingine ya kuingiza shimo kutoka Baringo North? Mimi nakwambia Mheshimiwa Makilap, nisikize na unisikize leo vizuri. Tutaenda head on bila kuogopana, bila kufanya chochote. Kwanza tutapimana na hii ya Senate. Wacha tuone hii. Wewe jitolee wazi, kuja unga mkono Gideon, sababu tamaa yako ni pesa. Enda unga mkono Gideon na wacha cancel vitu ya kuandika hii usiku, kusema hii usiku, kuongea. Media will never forget. Chochote ulisema jana, tutakuja kureverse na kuonesha baada ya tarehe mwezi wa 11. I want to tell people of Baringo, let us be united. Wacha tukue pamoja, sisi wote tukue pamoja. Baringo County ni moja. It is the county of diversity. Ni county moja. Tupendane. Kiti ya Senate isitugawe. It is democracy. Unaweza piga kura mahali unataka kupiga. It is democracy. Gideon ni mtoto yetu. Chemitei ni mtoto yetu. Lakini tulikuwa tunaomba kwa unyenyekevu kusema, because huyu ni mtoto ambaye alitoka chini na Mungu amembariki, tusaidie yeye, tumuinue. At least hata yeye afika mahali. Hatukusema kuna mtu mbaya, lakini hii fitina ndogo ndogo, hapana. Asante sana watu ya Baringo, wacha Mungu awabariki, msalimiane huko kanisa.